Nurdin Kishki katika Masjid Al-Hikma tayari anaanza kutembezwa kuonyeshwa msikiti namna ambavyo ulivyoweza kuandaliwa, na hapo alipofikia ni sehemu ambapo kutakuwa madrasa. Baada ya kutoka hapo, tunaelekea tayari kuona pale ambapo kina mama wanapoweza kuswalia. Kwa kweli Sheikh Nurdin Kishki kashangaa sana kuona namna ambavyo msikiti ulivyoweza kupangwa na kuandaliwa. Baada ya hapo pia anaonyeshwa sehemu ambayo kina mama wanapochukulia udhu na mengine hapo yanayoweza kufanyika na kina mama. Tayari msafara wetu unaendelea kumwonyesha sehemu zingine ambazo zilizoweza kutengenezwa katika masjidi hiyo, na hapo akiwa tayari anaelekezwa na kijana wake kwa jina maarufu anafahamika kama Isa Shimirimana, naye pia ni Kishki mdogo, akiwa ni mwenzake, akiwa yeye ndo anayemuonyesha msikiti namna ambavyo ulivyoweza kuandaliwa. Na hapo sehemu walipofikia ni sehemu pia nyingine ambayo nzuri. Baada ya hapo pia bado safari inaendelea, na hapo kama mnavyopaona ni sehemu ya kuandalia chakula kwa niaba ya wafanyakazi wote ambao wanaopatikana katika masjidi hiyo Al-Hikma. Sheikh Nurdin Kishki anaendelea kuonyeshwa namna masjidi hiyo ilivyoweza kutengenezwa na kuandaliwa, na si mwingine ambaye anayemtembeza kumwonyesha ni Sheikh Isa Shimirimana. Na hapo tumefika ni sekretaria, sehemu ya kuwapokea wageni tofauti hapo, ili ufike kwa Sheikh. Hapo pengine ni sehemu ya wafanyakazi ambao labda mamedia na mengine hapo yanafanyika sehemu ya wafanyakazi. Hapo tunapoingia tayari ni ofisi rasmi ya Sheikh Ismail Gogos. Sheikh Nurdin Kishki kweli kashangaa baada ya kuliona hili tukio na kuiona ofisi ya Sheikh Ismail Gogos. Hakuondoka bila kuzungumza chochote, na katika yale aliyoweza kuyazungumza.
Tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka huu 2025, tukiwa Masjid Al-Hikma hapa Jabe kwa Sheikh Ismail Gogos. Nilikuja msikiti huu kabla hujamalizika, na leo Allah Subhanahu wa Ta'ala amenijalia kutoa muhadhara katika msikiti huu baina al-maghrib na isha. Na bismillah mashallah, msikiti umekuwa na iqbal, msikiti umejaa, bismillah mashallah. Na muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala muhifadhi shekhe wetu Sheikh Ismail, na ajalie jengo hili na athari hii iwe katika mizani ya hasanati zake. Muhadhara wa leo tuliozungumza yale yote ya kheri tuliyoyapatia, aya za Qur'an tulizosoma, hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tulizosoma, Allah pia ajalie katika mizani hasanati zake Sheikh Ismail Gogos na kila aliyemuunga mkono kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha nyumba hii ya Allah inakamilika. Nimefurahi kuona msikiti huu uko standard ya hali ya juu, msikiti mzuri kabisa, kiasi ambacho nawaambia hawa waandishi wa habari, inawezekana Bujumbura mzima hakuna msikiti mzuri kama huu. Kwa hiyo nitumie fursa hii Sheikh Ismail, popote pale ulipo, nikupe maua yako kama wanavyosema Watanzania, nakupa maua yako, na nimekaa kwenye kiti chako bila idhini yako, lakini kwa sababu wewe ni mwanangu, mwanangu wa kwanza anaitwa Ibrahim, mwanangu wa pili anaitwa Ismail, ndio wewe mwenyewe. Kwa hiyo nimeketi baba kwenye kiti cha mtoto. Barakallahu fiku, jazakallahu khair. Tunakupenda na tumefurahia mapokezi yako. Hapa tumepokelewa kwa mapokezi yote, tumeambiwa mpaka msosi tumeandaliwa hapa kwenye msikiti huu na Shekhe Isa Kishki hapa ndo anatusimamia na wenzake. Shekhe wetu Sheikh Shakuru yupo, Sheikh Bizimana yupo hapa. Sheikh Ismail umepungua wewe tu, lakini insha Allah safari nyingine tutakapokuwa ndani ya Masjid Al-Hikma na wewe utakuwepo biidhnillah. Barakallahu fiku, jazakallahu khair.
Allah ajalie markazi hii na msikiti huu utoe matunda mema, uwafundishe Waislamu kujua Qur'ani na Sunna na upeperushe bendera ya Qur'an na Sunna kupitia msikiti huu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sauti iko humu ndani.
Chumba cha wageni. Akija mgeni. Allahu Akbar. Haji hii habari yake kubwa hii. Bwana Sheikh Ismail. Sheikh Ismail bwana, hii ndio maana nimesema Bujumbura mzima hamna, na hata Dar es Salaam jiji la gharama sijawahi kuona kitu kama hichi.
Hamna.
Msikiti una madarasa, msikiti una maofisi, una reception sehemu ya mapokezi, una ofisi kubwa nzuri, lakini una chumba cha kupokea wageni, chumba standard cha kama 5 star.
Mapokezi.
Safari nyingine Sheikh Ismail unanifanya nije na wife Mamia Sheghele.
Ah, sawa.
Tunafikia hapa inshallah biidhnillah. Barakallahu fik.
Jina bosi wako.
Jazakallah khair, mashaallah tabarakallah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Eh?
Si lazima iwepo hiyo.
Hivyo ndivyo.
Kutoka hapo kuna takrima ambayo iliweza kuandaliwa rasmi kwa wageni.
ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله. إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا. إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا. بارك الله فيكم. وفيكم.